Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri kabisa wa kubonyeza neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michezo ambayo ilikuwa ikitimua vumbi hapo jana katika viwanja mbalimbali barani Afrika, tayari kikosi cha Simba kimeanza safari yake kurejea nyumbani baada ya kuibuka na ushindi mnono katika uwanja wao ugenini, ambapo waliweza kumchakaza goli moja kwa mtungi katika uwanja wa St Mary's, ambapo Vipers alikuwa ni mwenyeji wa mchezo huu na Simba alikuwa ni mwaliko. Ikumbuke Simba alikuwa na mchezo dhidi ya Vipers majira ya saa 1 Februari 25 katika uwanja wa St Mary's ambao ni uwanja wa nyumbani wa Vipers, na mchezo huu uliweza kutamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli moja, goli ambalo lilitiwa kimiani na beki wao pendwa kabisa Henock Inonga baada ya mpira wa faulu kutengwa kupigwa ndani ya 18 na Moses Phiri kutia kichwa la Henock Inonga kuimalizia na kuitia kimiani. Kikosi cha Simba kimeanza safari yake kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao mwingine wa klabu bingwa ambao utaenda kupigwa siku ya Jumamosi ya wiki hii, wiki ijayo, ambapo atakuwa akimkaribisha Horoya katika dimba lake la nyumbani. Kumbukwe mchezo wa kwanza Simba dhidi ya Horoya, Simba aliweza kukubali kichapo cha goli 1-0. Mchezo wa pili dhidi ya Raja Casablanca, Simba aliweza kukubali kichapo cha goli 3-0, lakini mchezo wa tatu Simba ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, kitu kilichompa nafasi ya kupata pointi tatu. Mpaka sasa Raja Casablanca anaongoza kundi hili kwa maana mpaka jana mchezo dhidi ya Horoya aliweza kumchakaza goli 2 kwa mtungi akiwa nyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa Raja Casablanca ameweza kushinda michezo yote mitatu, ambapo mchezo wa kwanza dhidi ya Vipers aliweza kumchakaza goli 5, mchezo wa pili dhidi ya Simba aliweza kumchakaza goli 3 na mchezo wa tatu dhidi ya Horoya aliweza kumchakaza goli 2 katika uwanja wake wa nyumbani. Msimamo wa kundi C huko kama ifuatavyo: Simba akiwa nafasi ya tatu ya Raja Casablanca anaongoza kundi hilo kwa pointi 9 dhidi ya Horoya anayefuatia kwa pointi 4, Simba akiwa na pointi 3 na Vipers akiwa na pointi 1 baada ya kutoa draw ya goli 1-1 dhidi ya Horoya katika mchezo wake wa nyumbani. Mpaka sasa kikosi kimeenda kuwasili salama salimini, na kocha mkuu Robert Vieira amezungumza kusema kwamba amefurahishwa na kiwango ambacho amekionyesha katika mchezo huu dhidi ya Vipers, lakini amependa zaidi energy, nguvu pamoja na consistency ya Kibu Denis ambayo ameweza kuionyesha katika mchezo huu, kwa maana ameonyesha ukomavu namna gani aliweza kujitoa, namna gani alihakikisha anapambana kuhakikisha timu kama timu inaweza kufikia malengo ambayo wameyapata kama walivyokuwa wakitegemea. Wanamshukuru Mungu wameweza kuibuka na pointi tatu ugenini. Mchezo wa nyumbani wanahitaji kushinda kusudi kuendelea kujiwekea nafasi nzuri kabisa ya kufuzu kuelekea na hatua ya robo finali. Mpaka sasa ikumbukwe Simba anaitafuta tiketi ya kuelekea robo finali, ambapo katika kundi lao Raja Casablanca tayari yeye amesha qualify kuelekea hatua ya robo finali katika michuano hii, kwa maana mpaka sasa anaongoza kundi hilo kwa pointi 9, anayemfuata na pointi 4. Kwa hiyo anakuwa tayari yeye pasi yake ya kuelekea na michuano hii tayari anakuwa ameshaipata tiketi safi kabisa. Kwa hiyo Simba anaendelea kupambana kuhakikisha mchezo wake wa nyumbani anashinda kusudi aweze kuwa na tiketi ya kuelekea na michuano hii ya kombe la klabu bingwa bara la Afrika. Na kocha Mgunda amezungumza kusema kwamba wanamshukuru Mungu kwanza fitness ya wachezaji, hamna mchezaji ambaye aliumia kusema kwamba amepata serious injury, na wanashukuru Mungu pia namna gani wachezaji waliweza kujitoa kupambana dakika 90 kuhakikisha wanatafuta goli la kuweza kupatia pointi tatu. Lakini pia amezungumza kusema kwamba walifanya makosa mengi licha ya kuwa hayakuweza kuathiri, lakini wanategemea kuyafanyia mazoezi katika mchezo wao wa nne usije ukawa na tatizo kama hilo, kusudi uendelee kuwa na nafasi nzuri, kwa maana wanaogopa sana makosa mengi yanaweza akawafanya kupoteza tena katika mchezo wao mwingine. Kwa hiyo wanaamini makosa ambayo yamejitokeza katika mchezo huu wa leo, basi wataenda kuyafanyia mazoezi kusudi next time yasiweze kujitokeza tena. Lakini pia amefurahishwa na namna gani kikosi kiliweza kuwa na nguvu, morali pamoja na hali ya juu ya kuhitaji kushinda mchezo wa ugenini, kwa maana waliamini wana uwezo wa kufanya hivyo na walijitoa sana na wameweza kufanya hivyo, kwa maana mpaka sasa wameweza kuibuka na pointi tatu katika uwanja wao wa uwanja wa ugenini. Kumbukwe Simba huo ndio mchezo wa kwanza kupata matokeo, maana michezo miwili mfululizo ameweza kukubali kichapo cha goli 3 na pamoja na goli 2 kutoka kwa Raja Casablanca pamoja na Horoya, ambapo Horoya ulikuwa ndo mchezo wake wa kwanza ugenini na aliweza kukubali kichapo hicho, lakini mchezo wa pili ulikuwa ndiko nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa na alipoweza kumruhusu Raja Casablanca kumcharaza goli 3 kwa mtungi. Mpaka sasa msimamo wa kundi hilo upo kama hivyo, na nikwambie tu Captain John Raphael Bocco amefurahishwa pia na wachezaji wengine nao wameshukuru na kufurahi kwamba wanaendelea kupambana kuhakikisha wanafuzu katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, basi nikuombe kwa moyo mnyenyekevu bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport, kusudi uendelee kuwa nasi siku zote. Asanteni sana, niwatakie wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi. Kosi Brand, sina la ziada tena mpaka muda mwingine tena, bye bye.